Ngoja leo ni kushauri kitu ndugu yangu ambaye unatazama hii video. Kuna maswali hapa nimekuandalia kama maswali 10 ambayo unapaswa kujiuliza kabla hujaamua kufuga kuku, aina ya kuku unaowafuga. Au kama kuna aina fulani ya kuku ambao unafuga, unaona mambo hayaendi sawa, rudia kwenye haya maswali utakuja kupata majibu. Na swali la 10 ni muhimu zaidi. Swali la kwanza kabisa la kujiuliza kabla hujaingiza kuku wako bandani, una mtaji kiasi gani wa kuanzia? Yani ili uweze kuwafuga hao kuku, je, una mtaji kiasi gani? Kuna mitaji ambayo inawafaa zaidi wafugaji wa kuku wa chotara, kuna mitaji ambayo inamfaa mfugaji wa kuku wa kienyeji, kuna mtaji ambao unamfaa kuku wa broiler. Kwa mfano, kama unafuga kuku wa mayai, mpaka aanze kutaga anahitaji mtaji mkubwa sana, tofauti na mfugaji wa broiler kwa idadi hiyo hiyo ya kuku. Yaani mfugaji anayefuga kuku 100 wa mayai na mfugaji anayefuga kuku 100 wa broiler, mitaji yao ni tofauti kabisa. Na swali la pili, UNATAKA KUFUGA KUKU kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nyama, mayai au kuzalisha vifaranga? Lazima ujiulize hilo swali. Mfano, huwezi ukawafuga hawa kuku wa kienyeji ambao unaona hapo ili uje uwauze kama kuku wa nyama baada ya miezi 2 au miezi 3, au huwezi ukawafuga broiler ili uje uuze mayai. Yani unataka broiler uwafuge mpaka waanze kutaga, wakianza kutaga uanze kufanya biashara ya mayai. Hiyo haiwezekani. Kwa hiyo hilo ni swali la msingi sana kujiuliza. Na swali la tatu, lazima ujiulize una muda kiasi gani wa kuwahudumia kuku kwa kila siku. Ni muhimu sana kuzingatia hili swala la muda kwa sababu kila kuku ana mfumo wake wa kumlea. Kuna kuku ambao unaweza ukawalisha asubuhi, ukawafungia bandani, ukaondoka, ukaenda kufanya shughuli zako. Lakini kuna kuku ambao huwezi ukawafungia kwa siku zima. Mfano, kuku wa kienyeji unaweza ukawafungia ndani, lakini huo sio mfumo rafiki kwao. Ni kuku ambao hawahitaji kabisa kufungiwa ndani. Huwezi ukawafungia ndani kwa muda wote na wakawa na afya njema kabisa, kwa sababu stress na mambo mengine yatawasonga. Kwa hiyo lazima ujiulize una muda kiasi gani wa kuwatazama kuku wako. Hiyo ndio itakupa picha halisi aina ya kuku ambao utawafuga na hao kuku ambao unachagua kuwafuga utawafuga kwa muda gani. Kabla sijaenda swali la nne, nitumie muda mfupi kukutambulisha kwako wewe unayetazama hii video sisi KingoFarm. Pia tuna hivyo vitabu ambavyo unaviona hapo ambavyo vinahusiana na masuala ya ufugaji, na sisi tumejikita zaidi kufuga kwa kutumia tiba za asili. Hivi vitabu ni soft copy, tunakutumia kwa njia ya WhatsApp. Kama unahitaji tutafute sisi KingoFarm ili uweze kupata vitabu vyenye elimu ya ufugaji. Gharama yake ni shilingi 10,000 tu. Swali jingine ambalo ni muhimu kujiuliza, una eneo la ukubwa gani kwa ajili ya ufugaji? Yaani umetenga eneo kiasi gani kwa ajili ya ufugaji? Hii pia ni sawasawa kabisa na kujiuliza mazingira yepi ambayo unafugia. Kwa mfugaji ambaye yupo eneo la mjini, halina eneo kubwa sana la kufuga, kuna mfumo ambao yeye atahitaji kuutumia. Huo mfumo huo kuna aina ya kuku ambao utawafaa. Lakini kwa mfugaji ambaye yupo kijijini, eneo ni kubwa, kuna mifumo ambayo ataitumia itamruhusu kwa sababu atakuwa na eneo kubwa. Ndio maana wafugaji wengi maeneo ya mjini unakuta wanatoka katikati ya mji wanakuja nje ili kuweza kupata eneo ambalo litaamua aina ya kuku ambao wao wanahitaji kuwafuga. Swali jingine la tano la muhimu sana la kujiuliza, je, unaweza kumudu gharama za chakula kwa muda mrefu? Sasa hapa nataka nikupeleke moja kwa moja kwa mfano. Kwa mfano, sisi ambao tunafuga hawa kuku chotara, kuna sehemu unaweza ukawauza mapema kabisa hawa kuku na kuna unaweza ukaenda nao mbali zaidi. Kwa mfano, miezi 2 unaweza ukawauzia wafugaji wengine hawa kuku chotara wakiwa na umri kama huu ambao unauona hapa, unawauzia wafugaji wengine. Maana hawa kuku umewalisha kwa muda mfupi, lakini ukisema uende nao miezi 4, 5, 6, 7, hapo inatakiwa ujiandae zaidi kwenye chakula. Kwa hiyo lazima ujiulize haya maswali. Lakini pia kuku wa kienyeji Kama unafuga kuku wa kienyeji, maanake utawahudumia, utawapa chakula kwa muda mrefu zaidi. Broiler wao ni siku 28 tu unakuwa umemaliza biashara ya kuwapa chakula. Lakini pia kuku wa mayai na wenyewe wanachukua muda mrefu sana, utakuwa unatoa tu pesa kwa ajili ya kununua chakula. Swali la sita pia nililokuandalia, inatakiwa ujiulize, unataka kupata faida kwa muda mfupi au uko tayari kusubiri kwa muda mrefu? Hili ni swali ambalo limekaa kimtego sana. Mfano, broiler ni kuku ambao unapata faida chap chap, yani unawaingiza leo bandani, hata mwezi haujaisha, siku 28 tayari unakuwa umewauza kuku wako na unaleta wengine. Lakini wapo kuku ambao inatakiwa usubiri kwa muda mrefu. Kwa mfano, ukifuga chotara kwa ajili ya nyama ili uje wauze baada ya miezi 5, unatakiwa usubiri miezi 5 ndipo uje upate faida. Lakini pia kuku wa kienyeji unaweza kumfuga miezi 6, 7 hadi 8 ili upate faida. Kuku wa mayai itatakiwa umsubirie mpaka miezi 4 huko ndio aanze kutaga. Ni kuku ambaye unafuga kwa muda mrefu. Na kwa nini nimekwambia kwamba lipo kimtego zaidi? Kwa sababu kwenye ufugaji wa kuku kawaida, hizi faida ambazo zinakuja haraka haraka ndani ya muda mfupi zinaongozanaga na changamoto kubwa sana. Kwa mfano broiler. Broiler maeneo mengi ya mjini, changamoto kubwa ni soko. Yaani unaweza kumfuga broiler ukatumia gharama 7,000, halafu ukaenda sokoni wanamtaka kwa 6,000 au 5,500. Ni kweli umemfuga ndani ya muda mfupi na ameenda sokoni, lakini gharama yake inakuwepo kidogo. Kwa hiyo kila kitu kina changamoto. Hata kuku ambao wanafugwa kwa muda mrefu, riski ya kupata magonjwa hapa katikati inakuwa ni kubwa sana kuliko hawa broiler wa muda mfupi. Kwa hiyo yani hii elimu ya ufugaji ni kubwa sana, ndio maana nakushauri sana wewe ambaye unanitazama, ni bora usubscribe hapa, unifuatilie kwenye Instagram, fuatilia, andika tu KingoFarm huko Facebook, TikTok, ili uendelee kupata elimu zaidi. Na kama unahitaji msaada zaidi, jiunge na kundi letu la WhatsApp ambalo ada yake ni shilingi 8,000 kwa muda wa miezi 2. Swali jingine muhimu la kujiuliza, je, una soko la uhakika la kuuza kuku, mayai au vifaranga? Hili ni swali muhimu sana na inatakiwa ufanye tafiti unapojiuliza hili swali, kwa sababu unaweza ukaingiza kuku sokoni. Kwa mfano umeingiza broiler, unapopeleka sokoni unakuta wateja wa kununua hawapo. Wateja wanakuja wanataka kwa bei ndogo. Kwa hiyo hiyo hapo inaweza ikakugharimu. Kwa hiyo lazima ufuge kuku ambao hilo eneo ambalo upo, hata kama wewe unapenda kufuga labda kuku wa kienyeji, lakini kama upo eneo ambalo hao kuku wa kienyeji hawana soko, lazima utafute kuku ambao wanauzika zaidi pale. Hapo ndio utakuwa unafuga kwa manufaa na kwa faida. Swali jingine ambalo ni muhimu sana, una uzoefu gani katika ufugaji wa kuku? Sijasema uzoefu wa muda gani, una uzoefu gani? Yani umefuga kuku wa aina gani, yani ambao umezoea. Ufugaji wa kuku wa kienyeji ni tofauti kabisa na ufugaji wa kuku chotara, hasa kwenye changamoto, masoko na mambo mengine mengi, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kama ulikuwa unafuga kuku wa kienyeji ukaanza kufuga broiler, ujue unaenda kupata uzoefu mpya na unaenda kukutana na changamoto nyingine tofauti na kipindi ambacho ulikuwa unafuga wale kuku ambao umewazoea, umekuwa ukifuga kila siku. Na tukienda kwenye swali la tisa ni kwamba una uwezo wa kuvumilia changamoto kama magonjwa, vifo na mabadiliko ya bei. Kuna kuku yani wao kuumwa ndio jadi yao, yani kidogo tu wameumwa. Mfano ujue unaweza ukafuga pamoja kuku wa kienyeji na chotara, lakini chotara wakawa wanaumwa sana kuliko kuku wa kienyeji. Kwa hiyo huo ni uzoefu tofauti kabisa kwa mfugaji wa kuku wa kienyeji na mfugaji wa kuku chotara. Lakini pia mabadiliko ya bei. Mfano, wafugaji wa kuku wa kienyeji na mfugaji wa kuku wa broiler ni watu wawili tofauti kabisa wanapokuwa wanaingia sokoni kuwauza kuku wao kwenye mabadiliko ya bei. Swali la 10 na la mwisho ambalo ni muhimu sana la kujiuliza, lengo lako kubwa ni lipi? Yaani niishie hapa hapa kwamba lengo lako kubwa ni lipi? Yaani lazima uangalie katika haya maswali 10, sio maswali yote utajiuliza yatajibu kwa kuku mmoja. Kuna sehemu nyingine labda magonjwa utamchagua kuku wa kienyeji, soko utamchagua broiler. Sasa angalia lengo lako kubwa ni lipi. Kwa mfano labda upo katika eneo ambalo wanauzika sana kuku wa kienyeji na Unaangalia kabisa wewe kuku ambao unao uwezo wa kuwafuga ni chotara. Sasa haimaanishi kwamba wafuge chotara kwenye hilo eneo kwa sababu tu ndio kuku ambao unawapenda au una uwezo wa kuwafuga. Fuga wale kuku ambao unaona kabisa kwamba hapa hawa kuku mimi nikiwapeleka sokoni nitakuwa nimewauza haraka. Lakini pia kuna mwingine lengo lake kubwa linaweza likawa sio kuwauza kuku sokoni, sio kupata faida, labda ni urembo. Kwa hiyo lazima uangalie lengo lako kubwa wewe ni lipi. Yaani lengo lako kubwa ni lipi. Changamoto zipo. Kuna maswali mengine hapo yameulizwa lakini ni yamelenga zaidi kwenye changamoto ambazo zinatatulika kabisa. Ni kama magonjwa, sisi hapa KingoFarm tunawatibia kuku wetu kwa kutumia tiba za asili na kuku mara nyingi sana waga wanaumwa. Kwa hiyo angalia sana lengo lako kubwa ni lipi.